Hamjambo, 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 hamjambo. Nawasalimia wote, hamjamboni. Yes, mimi wenyu Ndolo. Ai, sijui nicheke, nilie ama nifanye namna gani. Wah, najua ukiwa unasikia vile nimeanzia hiyo, unajua tu chenye kinafanya nicheke. Eh? Manake siwezi lia. Nacheka kwa sababu ya yaliyomo. We, mnatupasha habari hapa ambazo hazieleweki. Anyway, yote ni ya dunia. Ati nasikia huko mitandaoni kunaendaje? Eh? We, hebu niwaulizeni ni wakuu. Una prefer love bites ama una prefer zile mnaitanga mosquito bites? Hey, mimi tu acheni niseme afadhali mosquito bites. Kama love bites ni hizo. We, Ndolo hapana. Otherwise, last time niliwaambia wakati mwingine mapenzi iko, lakini wakati mwingine inakuanga ni kama scam. We. We, Mungu wetu. Yaani mnatupasha habari ambazo hatuna habari. Badala ya mfiche mnaweka tu wazi wazi, mnaanikana tu kuanikana pale. Hiyo nayo ni hatari. Sijaweza kuwatch Simeon FBI, ule Uncle Simeon, unasemaje kuhusu hilo jambo? Simeon Analyzer. Umeongea nini kuhusu hilo? Manake najua hiyo sasa, najua umecheka yako yote. Mkiwa na mafans pale. Lakini nimefurahia tu vile nimeona mafans advice zao pale. Anyway, wacha niseme kuna mapenzi na kuna uongo. Lakini pale kuna mambo mawili ama matatu ningependa watu waweze kutofautisha. Mapenzi yana uchungu mwingi sana. Mapenzi yana uchungu mwingi sana. Manake watu hawajawahi weza kutofautisha mapenzi na haja za mwili. Hizo ni vitu mbili tofauti sana. Haja ya mwili ni mimi nakutaka nitimize haja yangu alafu nijitoe. Wakikuyu sijui mnasemanga aje? Koiboka ngai, ndaiboka ngai thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Gũtinda hau. Sasa na kuna mapenzi, mapenzi yenyewe iko kwa roho. Kwa roho. Though kulingana na ile dunia ilivyo saa hii, and I hope kila mmoja anaweza kuelewa yale mambo yapo, kupata mpenzi wa kweli wakati mwingine inakuanga ni balaa. Ni balaa. Na mapenzi yana changamoto mingi sana. Hata saa hii, kwa kusema kweli, kitu ya kufanya mapenzi iishi ni kujifanya pumbavu, unajifanya mjinga. Manake saa hii mapenzi inadumu kwa sababu ya mambo ambayo nitakutajia hapa. Wewe usinihukumu, na kama nitakuguza pahali ama uliwahi kuguzwa na hilo jambo, uweze tu kunisamehea. Manake mapenzi ni uongo mwingi, uongo mtamu, uongo, kucheat kwingi yani, Na madili zingine haziivanangi. Uongo mwingi, madili ziivani na mechi kwa wingi. Hiyo ndio ile kitu inafanya mapenzi inadumu. Uongo mwingi, Na mechi kwa wingi, kucheat cheat, madeal zingine haziivani, kuna deal nagojea iivane. Sasa inabidi tu ujue hizi deal haziivanangi, hakuna wakati zitaiiva. Unajifanya ujui, lakini unajua. Unajifanya ujui dem ama jamaa ana cheat, lakini ana cheat. Unaona tu manake hakuna mwenye utachukua na cheat. Natulia tu badala ya kuyumba yumba huku na kule. Manake either wewe jamaa ama dem unaweza kuwa unayumba huku kule, jamaa ametulia, ama jamaa ametulia, dem ameyumba huku na kule. Yaani one of you anaweza kuwa ako kwa hiyo category ya kuyumba yumba, mwingine anajifanya tu mjinga, naona tu atulie. So hayo yote ndio yanafanya mapenzi yatulie. Lakini huyo anasema wa kweli, utolewe wapi? Ni Ndolo tu ndio wanga ametulia, kwa sababu ya yale alionyeshwa na hawa wasii. Hawa wasii walinionyeshanga vituko zingine, he, nikadhania kwani hii dunia haina rafiki. Nilikuwa nadhani hii dunia iko na rafiki, lakini haina. Nasema hivyo maana yake hiyo story imenikumbusha wakati nilikuwa na Kizaazaa Studio A huko kwa Senior Dave. We, wajamaa walirudi nyuma ikiwa ndani kina Tom na wenzake. Mimi wacheni niongee initoke. Wa, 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 wa. We, mtu wangu alinyanduliwa. Akiulizwa kama uko na pesa zingine tuokoe Ndolo, na zingine wamekula. Anyway, Mungu nifunze kunyamaza juu hiyo kitu imenikumbusha mambo mengi sana. Anyway, wacheni tuongee tu kusema kweli, tuambiane ukweli. Kusema kweli, unataka mpenzi wako peke yako utolewe wapi saa hii? Wako peke yako utolewe wapi saa hii? Surely. Eh? Mnakuwa team. Huyu ni wa kuweka utelezi, huyu ni wa kuja kukausha. Ama huyu ni wa kuja kukausha, huyu ni wa kuja kuweka utelezi. So wewe tulia tu upangwe. Ama uachane na mambo ya mapenzi, utulie. Manake mtaishi tu kuwa na hizi mnaita love bite. Tulieni, wachane na hizi mambo mingi. Eh? Sasa hii nimeona ni kama nitaanzisha mambo ya counseling hapa. Mambo ya mapenzi na umri. Mapenzi na umri. Mapenzi ya kweli na haja za mwili. Na familia, what is a family na majukumu. Hiyo jambo naona itabidi nianzishe ndio watu waweze kuelewa what a family is. Eh? Waelewe sex ni nini, familia ni nini, na haja za kimwili ni nini. Manake watu wanga ni kama wako hapo confused. Na hizi vitu ndio zinafanyanga watu wanakaa waki waste time akidhani ako waiting. Because kuna waiting na kuna wasting of time. Waiting and wasting of time. Because yenye naona hapa saa hii inaendelea kwa mtandao ni wasting of time, ambapo kuna mmoja alikuwa anafikiria ni waiting. Acheni tuongee tu kweli, manake ishaletwa kwa mtandao. Let us talk. Hapa kuna kitu inaitwa wasting of time. When your partner is wasting you. You see? Hiyo ndio ile kitu nataka sasa fans. Kutakuanga na class ama kasemina fulani nitakuwa naleta sasa ya watu waelewe kuna kupoteza wakati na kuna kugoja. Na kuna kugoja. Anyway, mkoaje lakini najua hiyo video ama hiyo live, hata mimi simu nilipigiwa Najua mmechambua, mmechambua, mmecheka, mmelia, mmejaribu kutoa advice na ni mzuri, lakini hiyo kuanikana tena si kuona ikileta shangwe kusema kweli. Though ule uchungu inafanyanga wakati mwingine mtu anashindwa na kucontrol, but at least sometimes you have to control, at least you use a good language. Hata kama unataka kuachana na mtu, because kati ya watu wawili vile nimesikiza, kuna mwenye alianzia na kuongea rude, yani maneno ambao ni ya kutia uchungu mwingi kwenye moyo ya mwingine, naye mwingine akashindwa na kucontrol pia, naye ikabidi sasa aropokwe aongee kabisa imtoke. Sometimes nataka muelewe kuna watu who heal. There are some people who heal by talking imtoke. Manake angeambia nani sasa apone? But pale wawili kuna mwenye kuanzia aka heartbreak mwingine ambaye roho yake ilikuwa imeshikilia pale pale. Na pole sana, kwa sababu wakati mwingine hata kama ni wewe fan uko pale, you could not expect your partner kuongea vile. Nilisikia maneno pale, sitaki kurudia rudia, but hata kama unataka kuacha mtu ama unataka kutengana na yeye kimapenzi, uachane na yeye, at least there is a soft way. Unaacha kutumia maneno makali kumuelekea, because kuna mambo mingi yenyu ya siri mmekuwa mkifanya. Sasa mmeanza kuanikana nguo, huyu anasema huyu sijui aende akafanyiwe nini na punda, hata siwezi rudia. Naye yule akakasirika, akaona hiyo ni kudharauliwa, na kweli hiyo ni kudharauliwa, naye akaamua kumwanika. Now we don't have to know the size of the body, private parts na performance zenye mlikuwa mnafanya. Now you talked too much, tukajua mambo mingi ambayo hatufai kujua, of which most of us tumepitia na tumenyamaza, na bado kuna watu bado wametulia. Lakini kuna jambo moja fans ningependa mjue, hawa watu hata mkisikia wanapelekana hivyo kwa mitandao kimaneno na kutupiana maneno makali na nini na matusi, wait, usiingie katikati, usiingie katikati. Utagoja tu usikie Fred ama Malaika Kimani, ujue wote walituambia vile wamefanya, sisi hatukuwa tunajua. Utasikia wameambiana pole, na upate tena maneno imeanza kuwa sambamba na wanaambiana I love you, I miss you. Na wewe uko pale unaendelea kucomment, kuchangia vile kitaumana kabisa, ama unacheka na unaweka comment zingine pale ambazo zitafanya uaibike baadaye. Ngojea tu utasikia Malaika Kimani. Mimi najua nakuanga na roho ya kusamehea sana, lakini akikasirika anaongeanga yake yote. Utasikia pole sana Fred, ni makasiriko nilikuwa nayo, nimekusamehea, wewe ni mtu wangu. Na yeye Fred pale utaona ametupa ile smile yake. Amalize na pole ya Malaika, aseme we are still together, tuendelee na tuache mambo mingi. Sasa so nataka ujue hapa watu kama wamekulana, usiingilie katikati. No, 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 no. Tafadhali, hata wasipotuanikia kwa mtandao watu wamerejeana kimapenzi, itakuwa ni hapo nyuma ya tent. Nyuma ya tent wanaambiana, wewe ndio ulianzisha, wewe na wewe uliongea hivi kwa nini? Pole basi. Wanapigana tu mamunju hapo, na hiyo inaisha hivyo. But next time usituletee hizo vitu kwa mitandao, please. Please, please, please. Sijui ni vile tu na eneo mnaweza nidharau, lakini mimi naweza taka kukaa na nyinyi chini wawili ni wa advice. Niwapee ka semina kidogo tu. Kidogo tu mtulie. Hiyo mambo mnafanya ilifanywa na watu wamefanya zaidi, wengine wako katika hiyo hali ndio imechacha saa hii na hawaongei. Why you? Why you? So viona vituko na sarakasi, mmesikia mengi.
Umesoma mengi wewe mwenye kutazama, lakini ukumbuke mambo ya watu wawili ambao wamewahi kulana, wewe jiweke kando, wacha kucomment vitu ambazo hapo ni za kufanya uaibike baadaye wakirejeana. Kumbuka last time, wacha tu niongee tu initoke. Unajua hapa ni kuongea ikutoke. Kumbuka last time tulikuwa na our King David, alikuwa tu na hii issue na wife, eh? Wanaambiana hivi, watu wana comment mambo mingi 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 mingi, sijui wengine wanamwambia mwambie nini. Saa hii wako aje? Na nikasema hizi mambo za mapenzi za online, nini mapenzi kuleta kwa mtandao inakuanga mbaya sana, manake advice zinatokanga kwa watu ambao hawajawahi kuoa, hawajawahi oleka, wengine ni watoto walitoka shule, wana advice watu ambao ni wazee kuwaliko. No, that one can't work. Cannot work that one. Sasa tulieni. Tulieni, hawa watu niwapee seminar kidogo tu na waruhusu wakuje kwa inbox yangu WhatsApp wanipigie. Mimi nitawafanyia counseling tu waweze kutulia. Although nikiwafanyia counseling nyinyi fans, hata wale nimefanyia counseling, hata mletangi ya chai, na ni wengi nimefanyia counseling. Mimi siko hapa kutangaza, lakini nimefanyia wengi counseling. But sometimes wanga ni kujitolea, lakini unaniconsider at least unaniwekea ka credo, tunaongea nikikupatia advice. Eh? Sikubali kuleta mapenzi kwa mtandao tafadhali. Usilete mapenzi kwa mitandao. Ukileta kwa mitandao, watu washajua bwana yako ni malaya na walikuwa wanamheshimu. So wakajua kuna nafasi, wakitafuta inaweza patikana wapi? Kwa huyo malaya mnamuita ati ni malaya. Wewe ndio umemuonyesha kwa watu ati anaweza patikana, lakini hawakuwa wanajua wewe ndiye mwenye kufanya namna gani. Wewe na wewe jamaa, hufai kuanika demu yako pale ati yeye umeridhika na yeye, umeachia wengine nao watafute nafasi pale. Alafu ukiona amenyakuliwa unaanza tena chuki. Na wewe demu ukiona jamaa amechukuliwa unaanza chuki. So tulieni tu. Watu wachana tu, roho safi, roho safi, hiyo inaisha hivyo. Inaisha hivyo. So guys, si kwa ubaya, ni vile tu nimesikia huku kulikuwa kumechemka jana sana sana sana. Nikasema at least niongee kitu kuhusu hilo jambo, lakini kuleta mambo ya mapenzi online, tafadhalini wekeni X. X, a big no. Piganeni na chat zenyu na huko, alafu mtulie. Mtu akishatulia na mwingine atulize roho yake, maybe mtakuja kuona kila mtu makosa yake, muweze kurejeana. Asanteni sana na washukuru sana fans, na nawaomba tu muendelee na kunipa subscription zenyu, muweze kulike, kushare video, muweze kunisongesha mbele. I think saa hii tuko over 10K, na I think tukiendaenda tu, hata kama siko active sana kwa kuwa ni kuwekea videos, najua tutafika tu hata 50, 50K and above, kwa sababu muko, sijawapoteza. Tafadhalini, shughuli na mambo mingi tofauti zinafanya wakati mwingine watu wanakuwa kila mtu kando kando na mwingine, lakini pahali ulipojua tu nawapenda sana na walombo tu yangu ni kuambia tu mwah. Until next time, bye bye. Thank you very much.